Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za saizi? Wangapi tulikuwa pamoja jana? Jamani, Mungu awabariki, karibuni tena. Nimefurahi leo nilipokea ujumbe ulionifanya nijisikie vizuri, nikasema nitashare pamoja na nyinyi. Nina rafiki nilikutana naye mwaka jana, na jana amenitumia message inasema anafuatilia haya mahubiri. Inasema, Pastor, habari, mimi naitwa Baita Chacha, nilikuja Tandale ukaniombea kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya uraibu wa heroin na cocaine. Hivi sasa nimeacha na ninahudumu na kufundisha njia mpya ya maisha vijana 42 wenye matatizo ya uraibu hapa Meru Sober House ya Arusha, na wana kituo wanaendelea kutuangalia sasa. Binafsi mimi hiyo ndiyo furaha yangu. Baita, pale ulipo, Mungu akubariki na aendelee kukusimamia na kukufanya kuwa mbaraka kwa wengi. Jana tulikuwa na somo tunaloendelea nalo, somo linalosema upendo wa kweli ama msisimko. Na jana nimepokea jumbe za wakina mama wengi wananiambia, sasa umetuamulia, sasa zamu yetu. Na kwa kweli nifanye mnavyofanyaga nyinyi, nimewaamulia. Na saizi ni zamu yenu. Yani hivyo ndivyo ilivyo, na tutamalizana na nyinyi Jumanne, basi Jumatano tutaanza kuzungumza na vijana ambao bado hawana wenzi. Niombe wale rafiki zangu tufanye kitu kimoja hapa, kisha tuendelee na somo la leo, somo linalosema upendo wa kweli na msisimko. Na niliwaambia wale waliokuweko jana kwamba sisi wanaume tulivyoumbwa na Mungu, msimame, mjipange tu hapa, mniachie mimi space na sisi tusogee mbele kidogo. Jana niliwaambia sisi wanaume tulivyoumbwa hatukuwa tulivyo sasa. Nisikilizeni wakina mama. Mwanzoni wanaume tuliumbwa tukiwa vichwa vielelezo, lakini tangu dhambi imeingia sisi wanaume tumebadilika kidogo. Tumekuwa na moja ya tabia ambayo sio tabia yetu. Tabia gani? Niliwaambia jana, sisi wanaume kwa sasa hivi hatupendi ila tunatamani. Na Mungu jinsi alivyoumba ama matokeo ya macho yetu kwenye dhambi, hakuna mwanamke ambaye ana kila kitu ndani ya mwili wake mmoja. Sasa hivi duniani kuna wanawake wengi, lakini kila mwanamke ana kitu chake special ambacho mwingine hana. Sasa sisi wanaume uwaga tunataka kila kitu. Kwa hiyo unakuta kama nilimuoa mke wangu kwa sababu alikuwa ana kitu fulani kizuri, nikikutana na dada mwingine ana kitu kingine kizuri, mwanaume nakitamani kile kitu. Na kwa sababu nakitamani na kihitaji na kinanipelekea kufanya dhambi ya kuimba kwaya. Kwa hiyo nikimuona binti mwingine, labda mimi mke wangu nilipomuoa nilipenda hipsi. Nampenda yeye mwili mzima, lakini hipsi ndo zilinichanganya zaidi. Lakini nikiwa duniani nakutana na wadada hivi, unajua kuna wadada wanaongea Kiswahili cha Kiingereza. Yaani ukimwambia habari anasikia nzuri. Yaani mwanaume tu akikwambia habari ukamuitikia nzuri, kuisha, kuisha kabisa, kuisha. Yaani hapo anaanza kupanga mkakati kwa kasauti kako tu. Lakini sisi wanaume tunaweza tukapenda jinsi unavyoimba. Mwenyewe uko hapa mbele unamuimbia Yesu, Yesu amenikom. Mimi niko hapo sisikii wimbo. Mimi macho yangu yako kwa nani? Wewe unayesema Yesu amekufanyeje? Na nikitoka hapo napanga mkakati. Na jana nikasema wakina mama, ili mtusaidie, tunaomba mtuombee waume zenu. Ili mtusaidie, tengenezeni mahusiano ya karibu na mawasiliano. Kwa sababu pasipo nyinyi, niaminini wakina mama, ni kweli Mungu anaweza, Mungu anatenda, lakini wewe ni msaidizi wangu. Sababu nyingine unayopaswa kufanya maishani mwangu ni kunisaidia. Ngoja niwape mfano wa kitu ambacho yaweza wengi wasikitafsiri vizuri, lakini naamini wengi wenu mmewahi kukiona. Wangapi wamewahi kuangalia miaka ya nyuma sinema ama movie inaitwa Superman? Hem, nipungieni mkono mliokuweko hapa. Asante. Superman utamkuta mwanaume ni mmoja lakini ana karakta mbili. Mimi namzungumzia Superman. Jina lake halisi akiwa sio Superman alikuwa anaitwa Clark. Huyu Clark Ni pale kabla hajawa na hizo nguvu zinazoitwa Superman. Na wengi hawamtambui Clark. Wao wanamfurahia na kumtambua nani? Superman. Lakini Clark hawana mpango naye, tena hawamjali wala hawamdhanii, hata hawapotezi muda naye. Lakini pindi wanapomuona Superman, wao ndio wanamfurahia. Na ndivyo sisi wanaume tulivyo. Kuna mwanaume anayeonekana kwa wengi na kufurahiwa, lakini nisikilize mke unayenisikiliza hapa, kuna mwanaume wako unayemuona wewe ambaye wengine hawamuoni alivyo. Miongoni mwa huo udhaifu tulionao ndio huu unaowaambia wanaume wengi tunatamani. Huyo ni Clark, lakini tukisimama mbele za watu wengi tunajifanaga sisi tuna confidence, sisi sio, lakini kiuasilia sisi ni wanadamu na ni wadhaifu kama walivyo wengine. Wakina mama mtusaidie sana. Nina chupa tatu hapa za maji. Haya yote ni maji. Hii maji, haya pia ni maji, na haya pia ni maji. Na nina rafiki zangu watatu nitawapa haya maji. Wa kwanza, haya ni maji. Wa kwanza nampa haya. Wa pili nampa haya. Yako salama hayo maji, hayana madhara. Na watatu nampa maji haya. Alafu nawaruhusu wanywe. Karibuni. Atakayeshindwa kunywa aniambie nije nichukue maji yangu. Flo, vipi? Umeshindwa? Asante sana mtu wa Mungu. Huyu ameshindwa. Umeweza na umeyamaliza. Sawa, huyu amemaliza. We pamoja na maji yalikuwa na rangi mbaya umekunywa yote na umemaliza. Mnaweza kwenda sasa. Pastor, asante sana. Nitasema naomba uangalie hizi chupa, ndio somo langu la leo. Nisikilizeni wakina mama, mi leo nina nyinyi. Kwa hiyo wanaume just listen. Wakina mama, mmeona hizi chupa zilikuwa ngapi? Zote zilikuwa ni maji. Katika hizi chupa wakati naziandaa, chupa ya kwanza niliweka asali. Na nina uhakika kati ya hao watatu waliokuweko hapa mmoja ameenjoy kweli yale maji. Hapo alipo anajiuliza, Pastor, kama kuna mifano kama hii tena. Wewe nishtue tu, mimi niko tayari. Lakini chupa ya pili sikuweka chochote, yalikuwa maji hayana kitu. Chupa ya tatu ni maji niliyoweka chumvi, nafikiri kinafika kiganja. Ndio maana mmoja hawa mliowaona hapa alipoyaonja maji kidogo hakuendelea kuyanywa. Lakini nisikilizeni, yote yalikuwa ni nini? Wakina mama, Hawa ama mke wa Adamu wakati amekula tunda, alipokuwa anaenda kwa mumewe, nisikilize, shepu ya mkewe ilikuwa nzuri kuliko unavyofikiria. Hawa ama mke wa Adamu akiwa amekula tunda, muonekano wake wa nje, maumbile yake, huyu mwanamke aliumbwa kabla dhambi haijaingia. Mke wake na Adamu hakuwa na kasoro yoyote. Ukizungumzia mguu, mama alikuwa na mguu. Kila kitu kinachomvutia mwanaume huyu mwanamke alikuwa navyo vyote. Na sikiliza, alipokula tunda na kabla hajala, muonekano wa mwanamke ulikuwa ule ule, haukuwa na badiliko lolote. Lakini angalia kwa upande wa mume, nilitegemea mume alipomuona mkewe amekula tunda na yeye amekula tunda, wakati Mungu anamuuliza mwanaume, kwa nini umekula tunda? Nilitegemea mume anapomwangalia mke aendelee kuona uzuri wa mke, aendelee kuvutiwa na physical appearance ya mke. Lakini namuona mwanaume anamkana nani? Anamkana. Pamoja na uzuri na urembo na muonekano, lakini mwanaume anamwambia Mungu hivi, wewe Mungu umenisababishia shida, kama kuna uwezekano huwa huyu mpuuzi asiwepo.
Maana ndiye anayeniletea tabu. Wakati najifunza mwenyewe nikawa najiuliza, kama muonekano wa nje wa mke wake na Adamu ulikuwa ni ule ule, nini kilimfanya Adamu sasa amuone mkewe hafai, wakati mwanamke ni yule yule, ila tatizo amekula nini? Tunda. Tofauti tu ni tunda, lakini bado muonekano ni wa mwanamke yule yule wa kwanza na vile vile alivyokuwa. Mnisikilize wakina mama, sisi wanaume tuna tamaa ya mionekano ya nje, lakini tunataka wanawake wanaojielewa. Na ndio maana niombe radhi kwa huu mfano, sio wote, ninyi ni mashahidi, mnisikilize vizuri. Wanawake wengi wazuri wa maumbile hawajaolewa. Halo? Wanawake wengi ambao wana maumbile mazuri, yani ukikutana naye mwenyewe umekutana naye na ukimuona unakubali, lakini angalia hajaolewa. Lakini angalia wanaume wengi tumeoa wake hivi wenye visura vyao special. We haujawahi kuona sisi wachungaji waga kwenye makambi tunajidaigi sana. Utakuta tukiwa kwenye makambi, mimi namtambulisha mke wangu, utasikia anaanza kusema, namshukuru Mungu sana, leo niko na mama yenu mrembo anayenichanganya. Mama mchungaji, simama usalimie. Sasa akisimama sasa, washiriki waliokaa wakigeuka kumwangalia, pastor, yani mchungaji maneno yote yale pastor, ai. Nisikilizeni wakina mama, nisikilize vizuri unielewe hii point, utaienjoy hii dunia. Wanaume tunavutiwa kwa tamaa ya tendo, kwa muonekano wako mzuri, lakini tunavutiwa na mtu wa kuishi naye milele mwenye kitu zaidi ya muonekano. Nisikilize mwanamke, pamoja na kwamba una muonekano, bado kuna kakitu kadhiada unatakiwa uwe nako. Chupa tatu zilikuwa zina maji sawa, lakini angalia haya maji yalijiboresha. Kuna chupa moja ina maji yenyewe ikaongeza na chumvi, lakini bado ni mwanamke. Ukimwangalia ni mwanamke kabisa, lakini ndani yake kuna chumvi, hafai, hanyweki, hana maana, lakini kwa macho anavutia. Na kuonja, naweza kuonja ila nisinywe. Yaani nitachukua chupa yenye maji na ndani ina chumvi, nitatesti. Kumbe ladha yake ndo hii, na yarudisha, hayanifai. Nikienda maji mengine yana asali, hapo ninakaa kabisa na siondoki. Maana nimefika kwenye maji yanayotakiwa, na kunywa na relax na enjoy. Nikienda kwa maji yenyewe jinsi yalivyo na ladha yake, napo ninatulia na kunywa na furahi. Wakina mama nisikilizeni, usihangaike na saluni peke yake, usihangaike na kuoga peke yake. Sisi wanaume tunataka kitu kikubwa kuliko vyote, na kitu hicho kinaitwa heshima ama respect. Hakuna kitu kina thamani, na ndio maana wanaolewa hao wanawake hao wanaonekana ambao wana visura vya kawaida, lakini nini kinatuvutia? Wanaheshima, wanajali, wanathamini. Maana yake ni nini? Wanafanya vitu visivyo vya kawaida ambavyo ndivyo vinavyompa utofauti. Nitawaambia vijana wakati nawafundisha kupata mwenzi, kwa nini leo wanawake ni wengi duniani, lakini kwa nini unamuoa huyo unayemuoa haumuoi yule? Kwa sababu maji yake ameweka na asali, hajaweka tu maji peke yake. Na hili niwaambie wale mnaojiona wazuri wa sura wa mrembo, unajikuta na sasa hivi unalinga, nakupa miaka 6 mpaka 10 kutoka sasa utajichukia kama ukuanza kujitengeneza tangu leo. Kuna wadada hawana sura nzuri, lakini angalia vitu walivyo navyo, wanajiheshimu, wakifatwa wakaimbishwa, wana misimamo. Mimi mwanaume nikija kwako binti au mwanamke nikakuimbisha, mimi unanichanganya, hakuna kama wewe, hata kama ni mzuri kiasi gani, kama ni mke wa mtu ukinikubalia tukaimba kwaya, tangu siku ile na kudharau wewe na mwenzako. Kwa nini? Umepoteza standard unayopaswa uwe nayo. Niwauzie wazo, hakuna kitu muhimu kama karakta. Tabia yako mwanamke ina thamani kuliko muonekano wako. Muonekano wako ni sehemu ndogo ya kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Sisemi tusiwe na mionekano mizuri. Mimi mwenyewe napenda na mke wangu anajua kabisa na bajeti naye shilingi 25,000 kila wiki. Mama nimesema.
Natamani hawe na muonekano, lakini ule muonekano wake naotamani uwe mzuri, lakini ndani yake ana cha ziada, ana zaidi ya muonekano alionao. Lakini cha pili, wakina mama, sisi wanaume ni binadamu, tuna madhaifu yetu mengi. Mwanamke, jitahidi kuwa na kifua, kaa na mambo yako. Wewe kidogo tu unaanza kuhadisia ukuta chumbani kwako. Yaani bado hujakutana na mtu kumhadisia, unaanza na ukuta unaogeukia. Yaani wanaume wa siku hizi ni mashetani. Sijui nilikuweje. Na unakutana na mwanamke mwenzio kanisani, anakwambia tu besi za saizi, hujaulizwa mengine, besi za saizi nzuri ila tuombeane. We mwanamke wewe. Naangalia huyo mwenzio anataka asikie kutoka kwako. Akishasikia unasema hivi ni nzuri ila tuombeane, anaanza kusikitika. Pole ndugu yangu, kulikoni? Anasema wanaume siku hizi, wanaume. Unataka uniambie ni baba fulani? Anambia we acha, shosti, pole, njoo. Yaani yale maneno sio anakuonea huruma, anataka asikie. Atakuweka pembeni. Na we mwanamke ulivyokuwa una akili timamu, unamhadisia mambo ya mumeo ya ndani nje ndani. Nikuulize swali, ukishamaliza kumhadisia amekusaidia nini? Umenihadisia mume wangu malaya, hajatulia, muuni, hana heshima, mume mbaya. Ukishamaliza kunihadisia na mimi nimesha kusikiliza mpaka mwisho umemaliza, na nimekwambia hivi, angalia ya mwisho atakakwambia, mtu wa Mungu pole, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Bwana yanawezekana. Kama alikuwa anajua hayo, si angekuelekeza kwa Bwana mapema? Alafu huyu huyu uliyemhadisia akitoka hapo, kwa sababu mionekano yenu ya nje sivyo mlivyo ndani, akitoka hapo akaenda kwa shosti wake, anaenda kumwambia pia. Utakuta akifika kwa Amina, anambia Amina, unamfahamu mzee fulani, na mume wake, kimeumana. Anaanza kumpa stori yote. Angalieni baya linalotokea. Mwanaume na mwanamke mkija kanisani mmejiweka utupu, mko uchi wa mnyama. Yaani mnaingia kanisani, watu ndani ya kanisa wanagusana. We, ndo yule. Huyu naye anamwambia, maana alihadisiwa akatajiwa jina ila hajamuona sura. Naye anauliza, we unakumbuka ile story nilikwambia, yule alovaa shati jeupe ndo anaingia na mke wake, yule unayemuona. Halafu we mwanaume wa watu huna habari, unaingia unajikuta na mkeo, na unajua kuna watu wanaigiza, wana ndoa za mionekano. Unaingia na mkeo, unamfutia kiti, unapuliza, unakunguta, halafu unaambia kaa. Eti we mwanaume hujakaa kwanza. Akishakaa na wewe unakaa, lakini wa nyuma kule wanasema we tunajua. Usimuongope mtu yoyote. Hivi mke wangu, mimi mumeo, nisikie habari za uchafu wangu kwa watu wengine, alafu unataka nikuvalue, nikuone wewe wa thamani? Wakina mama, nikuombe, ukiona mambo yamekushinda, huwezi kukaa naye, unataka kusema, jifungie mlango chumbani kwako, rudishia madirisha, anza kuongea, mwambie Yesu hivi, umenipa bomu hili lijana mume alifai. Yesu ndugu yangu ingilia kati. Yesu fanya kitu. Nisikilize, hayuko binadamu duniani anaweza kumbadili binadamu mwenzake. Narudia, hayuko binadamu duniani anayeweza kumbadilisha binadamu mwenzie isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo mwanamke, unapoyasema mambo yetu nje, kwangu mimi mwanaume umenidisrespect. Kwangu mimi mwanaume umenidharaulisha. Kwangu mimi mwanaume hujaniheshimu, hata kama kweli uliyoyasema ni ukweli, lakini ziko sehemu za kusema. Sema kwa Yesu, sema kwangu. Lakini niseme kwa uchungu, wanawake mnaongea. Samahani, niwasogelee karibu, munielewe vizuri, msinielewe vibaya. Siwazuii msije kwetu watumishi mtuambie. Mimi ni mchungaji. Wakati unanihadisia mambo yako matano, katika yale matano na mimi moja linanihusu. Nisikilizeni nyi watu mnielewe, mimi pia ni mtu kama. Sehemu salama ya kupeleka changamoto zetu ni kwa Mungu peke yake. Hakuna sehemu nyingine, kwa sababu mimi pia nitakusikiliza, utanihadisia, ukimaliza nitamsikiliza mumeo, hatanihadisia, alafu mkimaliza na washauri. Naambia baba, rudi nyumbani mapema, mama, usimfanye mwenzio. Alafu baada hapo tuombe, tukishaomba mmebaki wangapi? Na mimi nikimaliza nyinyi mnaondoka, na mimi narudi kwa changamoto yangu. Napambana na hali yangu, wakati na nyinyi mnapambana na nini? Wakina mama nawaomba muwe na nini? Kuweni na vifua. Si kila mtu anapaswa kujua mambo ya ndoa yako, na usione sifa kwa kuelezea habari mbaya kuhusu ndoa yako. Lakini nikuuzie wazo ambalo nina ushahidi nalo. Kama utatumia muda wako vizuri katika machungu na maumivu unayoyapitia Kuyapeleka kwa Mungu. Ni Mungu peke yake ana uwezo wa kuwasiliana na akili ya mwanaume, na ni Mungu pekee anaweza kuleta badiliko. Na hilo badiliko likija linakuwa naturally. Lakini angalia, unaponitangaza na kunisema unanifanya niwe mbaya mara ngapi? Kwa sababu itafikia kipindi na mimi nitajidharau. Yaani kanisani sina furaha nikienda kwa watu sina amani. Kwa nini? Mke wangu ameniweka mtupu. Kinachotokea najisusa, alafu nakukomesha. Naongeza tena wangapi?